عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم، وبعد. Watukufu Islam, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuneemesha na tumeweza kufunga shahru Ramadhanul Mubarak. Tumuombe tu atutakabalie saumu zetu na atupe uwezo na nguvu ya kufanya ibada nyingine mbali na ibada ya saumu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaelezana thamani ya umri mdogo ambao unaanzia kati ya miaka 12 kwa baadhi, na kwa umumi unaanzia kati ya umri wa miaka 15 mpaka umri wa miaka 35. Nikikusudia kwamba umri ambao ni wa ujana ndio tutakaouzungumza kwa leo thamani yake. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekujalia sasa hivi ni kijana, basi uko katika neema kubwa sana. Na iwapo Mwenyezi Mungu amekujalia ujana wako unautumia vyema, basi muombe Mwenyezi Mungu akunyoshe bado katika ujana huo huo mwema na asikutoe katika njia iliyonyooka, kwa sababu ujana ndio unaotengeza uzee, ujana ndio unaotengeza mustakbali wa maisha yako, na ujana ndio utakaoamua ima kwenda peponi au kwenda motoni. Na kila wakati watu aina mbalimbali, wawe watu wa dini, wawe watu wa dunia, wakiwa wanasiasa, wakiwa wanasayansi, wakiwa watu wa fujo, wakiwa watu wa neema, wakiwa watu wa nguvu, watu wa michezo, wakati wote huwa wanawategemea watu wanaoitwa vijana. Falidhalik innal umama tuqasu bishababiha, hata taifa linapimwa umadhubuti wake na ulegevu wake, taifa lolote kwa kupimwa vijana wake. Leo wakitaka kupima Zanzibar itathubutu kiasi gani, itakuwa ngumu kiasi gani, itakuwa strong kiasi gani, itafanikiwa kiasi gani, itakuwa na maendeleo kiasi gani, itaanguka lini? Basi hawapigiwi hesabu watu wazima, hupigiwa hesabu vijana wa Zanzibar. Statistics zote zinakwenda kwa vijana. Wakitaka kujua hii nchi iko serious kiasi gani, watu wake wana akili kiasi gani, wanaona mbali kiasi gani, huwa wanakwenda katika mashule na katika college na vyuo vikuu kutaka kujua mawazo ya vijana wao ni mawazo gani, wanafikiria nini. Basi utaona anahojiwa mmoja mmoja, unaonaje wewe kuhusu maisha, unapendelea nini? Mimi nikipata bakuli langu la urojo siku moja basi inatosha. Ana hadid kiasi gani anaona mbali, kiasi gani kinachomsumbua, kiasi gani view yake huyu mtu. Sasa hii nchi itaishi mpaka muda gani na huko mbeleni itakuwaje?
Na wanaweza kukusanya mambo wakakwambia nchi hii tunaipa umri wa miaka 50 tu, huko mbele itakuwa si nchi tena, kwa sababu ya maoni ya vijana wao. Na wao ukifika nyumbani wakusanye tu watoto kama miaka 10, 12, waulize, kila mmoja muulize swali, kutaka kumpa mtihani tu. Wewe unadhani kitu muhimu sana duniani ni kitu gani? Utawasikia watoto wanakupa mawazo yao. Mimi nafikiri nikianza kufanya kazi nikipata pesa ndo kitu muhimu. Mwingine anasema mimi kama utanipeleka beach kila wiki picnic, hicho ndo kitu muhimu kwangu. Mwingine atakwambia mimi kila siku nataka unichukue unitembeze na gari yako, hicho kwangu ndo ni furaha. Mwingine atakwambia mimi nataka kila siku nisome, ninunulie vitabu. Kila mmoja atakupa mawazo yake mbalimbali. Utamjua mtoto gani ana akili na mtoto gani hana akili, na hapo unaweza kuona mustakbali wa mtoto gani utakuwa mzuri. Sasa nyumba pia huanguka kwa sababu ya vijana wake wako vipi, na nchi pia na jamii pia yetu ya Kiislamu kwa kiwango kikubwa inategemea vijana wa Kiislamu. Hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotaja watu waliompendeza sana Allah, aliwataja vijana. Alipomtaja Nabii Ibrahim alipoyavunja masanamu, aliutaja umri wa ujana. Wale waliokuwa wakiabudia masanamu walipofika katika jumba lao, waliona masanamu yote yamevunjwa isipokuwa kubwa lao limewekewa shoka juu ya bega. Wakaulizana, Qur'ani inasemaje? Qalu man fa'ala hadha bialihatina, ni nani aliyefanya hivi kwa miungu yetu? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wametumia neno fatan, herufi tatu tu, ikimaanisha shabun. Tulimsikia mtoto, tulimsikia kijana akiwataja hawa miungu yetu. Huyo kijana anaitwa Ibrahim. Mungu anataka kutupa iltifatu nadhar, laftatu nadhar, kwamba tizama, vijana ndio wanaoweza kusimamisha tauhid, vijana ndio wanaoweza kuivunja shirki, na vijana ndio wanaoweza kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kachukua jembe kama ni shoka, akavunja vunja masanamu wote, faja'alahum judhadan illa kabira lahu. Anazungumziwa kijana, bali Mwenyezi Mungu amewazungumzia kundi la vijana katika Suratul Kahf, akasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Hao ni vijana, innahum fitya, na fitya ni jamu ya fata. Hao ni vijana amanu birabbihim, vijana hao walimwamini Mola wao. Ni mapenzi kiasi gani ya Mwenyezi Mungu kufurahishwa na imani ya vijana hao. Kwa hiyo hata kwa vijana Mungu hafurahishwi na misuli yao iliyotuna, hafurahishwi na nywele zao walivyokata, hafurahishwi na ukakamavu wao wa mwili, wala hafurahishwi na sura zao zinavyopendeza. Mwenyezi Mungu anafurahishwa na vijana hinama yu'minuna bihi wahdahu la sharika lah, pale wanapomwamini Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Kisha anasemaje? Warabatna ala qulubihim idh qamu, tulitia nguvu katika nyoyo zao baada ya kuona imani. Waliposimama wakasema rabbuna rabbu samawati wal ard. Furaha ya Mwenyezi Mungu ni kwamba wale vijana walisema Mola wetu ni Mola wa mbingu na ardhi, lan nad'uwa min dunihi ilahan, hatutoabudu Mungu yeyote mwingine awaye. Furaha ya Mungu kwa vijana wanaosema maneno hayo. Laqad qulna idhan shatata, tumesema haturudi tena nyuma. Vijana, tizameni Mungu anafurahishwa na nini kutoka kwetu. Kila kitu tunachofanya tufanye kama ni mubah, lakini tujue kuna muhimu kwetu na kuna kilichokuwa muhimu sana. Muhimu sana ni kumjua Mwenyezi Mungu kwanza. Mtu kama humjui humthamini, na Mungu pia kama humjui humthamini.
Akipita mpa akapaka salama, asalamu alaikum, utaitikia mvivu mvivu, alaikum assalam, unasinzia sinzia. Lakini wakikwambia unamjua alokuamkia nani? Kwani yule ndo chief minister, ndo waziri kiongozi yule. Ala, akipita tena wa alaikum salam wa rahmatullah, kwa sababu sasa umeshamjua ni nani. Ulipokuwa humjui, alaikum salam, unalala. Lakini ukimjua ndipo unapokuwa mkakamavu, kwa sababu umeshamjua ni nani, ni mtu gani, anaweza kukufaidisha kiasi gani, anaweza kukufaa kiasi gani. Vipi sisi tutamjua Mungu? Bila ya kumjua hatuwezi kumthamini. Ndo katika suratu Ali Imran Allah anasema fa'lam annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Jambo la kwanza, mtambue Mungu kwanza. Ukimtambua Mungu utamwabudu, ukimtambua mtume utamheshimu. Wale wanaoikebei elimu, Qur'ani, mtume, Mwenyezi Mungu, hawajamjua bado. Ni kama vile watu waliokuwa wanamzungumza mtu asiyemjua thamani yake. Kwa hiyo vijana, thamani yetu ni kumjua Mungu, ni kuwa na imani katika nyoyo zetu, sio sura nzuri. La yanfa'u alfityanu husnu wujuhihim, hakiwafai vijana mashababi sura zao kuwa nzuri. Innama yanfa'uhum alilmu waladabu, lakini kinachowafaa vijana ni utamaduni wa elimu na adabu nzuri na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mzee aliye na kijana ajue nyumbani kwake ana rasilimali, anatakiwa aichunge chunge, aifundishe mapema. Kwani Waswahili walisema mkunje angali mdogo. Kwa sababu gani? Akishakuwa mkubwa ana yale mambo ambayo uliyataka wewe yawe. Abdullah bin Zubair alikuwa kijana aliyetupigia mfano sisi vijana. Wanasema katika maisha yake yote alikuwa akipenda vitu vitatu, hata kuanzia utotoni mwake. Alikuwa akipenda kusoma, kisha alikuwa akipenda kukaa na watu wenye kufanya ibada, kisha alikuwa akipenda kucheza kwa kukimbizana na farasi. Mambo matatu haya tunamuona kijana wa kiswahaba ambao uwe ndo kigezo kwetu alichokuwa kikifanya. Mambo matatu. Jambo la kwanza, yuhibbu alilm, akipenda elimu. Jambo la pili, yuhibbu alibada, akipenda ibada. Jambo la tatu, rukuba alkhayl, akipenda kucheza, kwa sababu kijana lazima acheze. Kijana lazima apate nafasi ya kucheza, ni moja katika maisha yake. Kwa hiyo lakini atacheza nini? Sasa wanasema kana la yunaza'u fi thalatha, ilikuwa hakuna anayemshinda katika mambo matatu: katika elimu wakati wake, katika ibada. Ilikuwa jambo la ibada likimshinda yeyote, Abdullah bin Zubair alikuwa akiliweza yeye. Jambo la ibada ilikuwa likiwa zito kwa mtu yoyote, kwa Abdullah bin Zubair ilikuwa ni rahisi. Hata siku moja wanasema Al-Kaaba ilivamiwa na maji ya mafuriko, basi wakashindwa watu kufanya tawafu kuizunguka Al-Kaaba kwa sababu maji yamefika mpaka takriban yanataka kuizamisha Al-Kaaba, na msikiti wa Maka uko chini kama bondeni, maji yote yanakuwa yanashukia pale. Basi watu wakawa kando kando, hawezi kufanya ibada. Akaja Abdullah ibn Zubair fatafa sibahatan, akatufu Al-Kaaba kwa kuogelea. Ilikuwa hakuna katika vijana anayemshinda katika ibada. Akija kwa upande wa kucheza, alikuwa akicheza na farasi kwa sababu ya kujiandaa kwa ajili ya jihad. Hivi ndivyo vijana walivyokuwa wakiishi. Hata siku moja Bwana Mtume yuko msikitini, akawaona vijana wengi wanakuja, demonstration ya vijana, maandamano yanaongozwa na Abdullah ibn Zubair. Kufika Mtume akauliza, ma waraaka, una nini? Kuna nini nyuma yako? Asema, ya Rasulullah, jina nubayi'uka kama yubayi'uka ar-rijal, tumekuja kukusupport ya Rasulullah Kama vile wanaume watu wazima walivyokusupport, kwa sababu kuna kitu kinaitwa bai'a, vote. Kwa hiyo walivoti wanaume, walivoti wanawake, vijana hawakuvoti, wakaongozwa na Abdullah ibn Zubairi kuja kumvoti Mtume, kumpa bai'a, support. Mtume akashangaa, kijana mdogo kama huyu anapataje fikra kama hizi? Anasema umekuja nini? Anasema jitu nubayi'aka kama bay'aka ar-rijal, tumekuja kukubai kama walivyokubai wanaume. Mtume akanyanyua mkono wake akampa Abdullah ibn Zubair, na vijana wakambai Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume akafurahi akasema, hadha ibnu abi, huyu anafanana na baba yake. Msishangae kuyaona haya, babake anaitwa Zubair ibn al-Awwam, katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Zubair aliwahi kunywa damu ya Mtume. Mtizame huyu kijana, alafu uone ambition ya vijana wetu na ahlam, dream zao, ndoto zao, na watizame hawa wenzetu waliopita. Sayyiduna Muhammad alitoa damu katika mwili wake kwa njia ya kupiga chupa, cupping, akaitia katika chombo, akamwita huyu mtoto, kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Mama yake ni Asma binti Abi Bakr, baba yake ni Abu Bakr, babu yake ni Abu Bakr as-Siddiq, halo yake ni Aisha mkewe Bwana Mtume Muhammad, na alikuwa akilelewa katika nyumba ya Mtume, kwa sababu Bibi Aisha hajazaa mtoto. Lakini ukisoma vitabu vya hadithi utaona Bibi Aisha anaitwa Ummu Abdullah kwa sababu ya Abdullah ibn Zubair, kwa sababu ni mtoto wa dada yake. Kwa hiyo yupo nyumbani katika mazingira ya Mtume, yeye alikuwa karibu sana. Mtume akachukua chombo cha damu akamwambia, katupe damu hii mahali ambapo haoni mtu yoyote. Kijana akachukua damu ile akaenda nayo mpaka sehemu jaani, akafikiria, damu tukufu kama hii ya Bwana Mtume niitupe jaani na mizoga ya mbwa na paka na uchafu, damu ya mtukufu wa daraja Rasulullah. Tizama mawazo ya kijana. Akaona hapana, hii damu haiwezi kwenda mahala pachafu kama pale. Akainywa damu ya Mtume. Maliza kunywa, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, aina alqaitahu, umeitupa wapi? Akasema, alqaituhu fi makanin la yarahu ahad, nimeitupa mahali ambapo hakuna mtu yoyote ataiona. Sahaba Salman al-Farisi alikuwa mlangoni, akamtizama, akaona athari ya damu katika mdomo wake. Akamwambia Rasulullah, huyu kainywa damu. Akamwambia, asharibta, umeinywa? Akamwambia, naam ya Rasulullah, nimeinywa damu yako. Kwa nini? Anasema, sikutaka ichafuliwe damu yako ya Rasulullah, sikutaka watu waje waidhalilishe damu yako, sababu ni sehemu katika wewe. Sahaba alikuwa akigombea mpaka nywele za Mtume anapokwenda kwa kinyozi, wanazihifadhi. Na Imam Ahmad alipokufa aliyeka nywele moja hapa na moja hapa na moja katika mdomo wake, akaekewa katiwa katika sanda yake, kwa maana kwamba ulimwenguni nilikuwa sioni ila sunna ya Mtume Muhammad, na nilikuwa mdomoni sisemi isipokuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akamwambia, wailul laka minan nas wa wailul lahum minka, watu ole wao, umekunywa damu yangu wewe, ole wao watu wasije wakakutakia jambo lolote baya, watakiona nawe watakuudhi watu, kwa sababu wewe umeshakuwa umekunywa damu ya Mtume, na mimi Mtume naudhiwa. Watu wamenipiga mawe Taif, watu wameniasi, watu wamenigomba, yale yalionikuta mimi yatakukuta. Na watu wakija wakijaribu kukuudhi, ole wao, wamekunywa damu yangu. Huyu ni Abdallah ibn Zubairi katika ujana wake. Tizama katika ujana wake ushujaa aliokuwa nao. Khalifa Umar ibn Khattab alipotawala, Abdallah ibn Umar alikuwa mdogo, kwa sababu Abdallah ibn Zubair alizaliwa mwaka wa kwanza Hijria. Leo ni mwaka 1431. Kwa maana kwamba Abdallah ibn Zubair leo angekuwa hai hapa msikitini kwetu, angekuwepo, angekuwa na umri wa miaka hii 431 ndio ingekuwa umri wake, angekuwa hai, kwa sababu alipohamia Madina Mtume ndo siku aliozaliwa, ndo mwaka aliozaliwa Abdullah ibn Zubair, akizaliwa na Asma binti Abi Bakr. Sasa Umar alipotawala kwamba ni khalifa wa bwana Mtume, Abdullah alikuwa na zaidi ya miaka 14. Kwa sababu Abubakar aliishi miaka miwili katika utawala, akaingia Saidina Umar. Sasa siku moja wako na vijana wenzake wanacheza, kwa mbali akachomoza Khalifa Umar ibn al-Khattab. Wote wakaanza kukimbia wale, kwa sababu alikuwa na haiba Umar, walikuwa wanamuogopa watu. Hata Mtume katika hadithi anasema, ma salaka shaytanun fajjan alladhi salakahu Umar ibn al-Khattab. Shetani akiona Umar amekamata njia hii, yeye atakamata nyingine, hawezi kwenda katika njia aliyoikamata Umar ibn al-Khattab. Alikuwa akimuogopa mpaka Umar ibn al-Khattab, shetani akimuogopa. Basi vijana wanakimbia, wakimuona wanamkimbia, ile haiba yake. Kundi la vijana wakatawanyika, akabakia Abdullah ibn Zubairi njiani peke yake, hajaondoka. Umar akashuka kwenye farasi wake, akauliza, mbona vijana wenzako wote wamekimbia, wewe hujakimbia? Akasema, mimi nimefanya kosa gani mpaka nikimbie? Laisa tariqu dayiqan fa uwassi'a, njia sio nyembamba kwamba nikupishe nikimbie, njia kubwa hii, wewe unaweza kupita huko, mimi nikapita huko. Walam a'mal dhanban hata afirra minka, na mimi sikufanya dhambi ili nikukimbie. Kwa yote mawili mimi sijatenda. Hawa nakimbia, sijui amekimbia nini. Mie kama njia kubwa, kama makosa sijafanya kosa. Umar akasema, hadha ibnu abi, huyu atakuwa shujaa. Vijana wetu tunapaswa kuyaiga yaliyopita na waliopita kabla yetu sisi, tupate mafanikio ya ujana wetu. Nitakupa kisa kimoja kimetokea wakati wa vita vya Usra. Alikuwepo kijana anaitwa Umair ibn Saad, miaka 10 wakati huo, lakini alikuwa akimwona Mtume mahala atakwenda kukaa pale pale. Kwamba tupende kukaa na wazee sisi vijana, sio kwa lengo la kwamba wazee tunataka chochote kutoka kwao, zile hekima zao, yale mawaidha yao, mazungumzo yao na busara zao, na watu wakubwa tuwe tunachukua kutoka kwao. Kijana anapokaa na watu wazima anaelimika. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa katika jaishul usra, vita vya usra, na vita vikubwa sana vilikuwa ni vita ambavyo mali hamna. Anawahimiza Waislamu, toeni michango yenu, tunataka kulichukua jeshi tulipeleke vitani, lakini pesa hakuna, toweni sadaka zenu. Basi anasimama huyu analeta, simama Uthman bin Affan analeta ngamia 300 na kila kitu chake, anasimama Sayyidina Abdurrahman bin Auf, anasimama Abu Bakr, kila mmoja analeta. Wale ambao hawakubahatika kupata hela wakawa wanalia, wale maskini, ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqu, wanalia kwa sababu hawakupata cha kutoa sadaka. Angalia tabia za masahaba Waislamu. Sisi huwa tunalia kwa sababu hatukupewa, wao walikuwa wanalia kwa sababu hawakutoa. Shatana bainana, sisi na wao mbingu na ardhi. Sisi leo fulani akitunyima hela tunalia, tunasononeka, tunakasirika, lakini wao walikuwa wakikosa ile hela ya kutoa ndo wanalia, machozi yanatoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, msilie, Mungu anajua nia zenu. Basi Abdullah Sayyiduna huyu kijana alokaa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Umair ibn Saad, alikuwa na baba yake aliyemuoa mamake anaitwa Jilas. Huyu Jilas alimuoa mama wa mtoto huyu baada ya baba yake kufariki. Wapo nyumbani amekaa Jilas pamoja na mkewe, mama yake Umair. Umair akarudi nyumbani. Sasa amefika, anamhadithia babake wa kambo habari aliyoiona kwa Mtume, kuhimiza watu watoe mali, na uchamungu aliyouona kutoka kwa watu, wanatoa machozi kwa sababu hawana cha kutoa.
Umairi akamhadithia baba yake, anasema wallahi ilikuwa ni mtume anavyotoa sauti na anavyowabashiria watu kheri wanaotoa hela zao na mali zao kuhusu mambo mema ni kitu kikubwa sana. Na watu walivyokuwa analia kwa sababu hawakupata cha kutoa, nilifurahishwa sana. Mtoto huyo anamwambia baba, nasikiliza baba alipomjibu mtoto, anamwambia wallahi la in kana Muhammadun sadiqan fima qala, kwa hayo mambo alikuwa anawaahidi Muhammad kama ni mkweli, fanahnu sharrun min hamir, basi sisi Waarabu tutakuwa hatuna maana, bora punda kuliko sisi. Ni kilima kibaya sana. Mtoto kaja na mambo makubwa. Ungemuona baba mtume anavyowahimiza, ungeona watu wanalia na thamani anayowapa watu waliotoa na bishara aliyowabashiria mema watu waliotoa sadaka, ungeona baba anasema kama ni kweli hayo anayoahidi Muhammad, basi punda ni bora kuliko sisi. Kama anasema ukweli huyo Muhammad, fanahnu sharrun min hamir. Na walikuwa wakilisema neno hili wakati kama hawamwamini mtu. Hata Saidna Umar alipokuwa amesilimu, kuna bwana mmoja alikataa kata kata, akamwambia unaniambiaje? Akasema aslama Umar, Umar kasilimu. Umar unayemjua mimi? Anasema naam. Anasema wallahi la yuslimu Umar hatta yuslima himarul Khattab, na apa Umar hatosilimu mpaka wasilimu punda wote wa kwao. Wakisilimu punda wote wa kwao, na yeye anaweza kusilimu. Yani wakitaja punda, maana kile kitu hakiwezekani. Sasa Muhammad kama ni mkweli katika habari aliyosema, basi sisi hatuna maana, bora punda. Kilima hichi ni cha ukafiri na lazima kishamtoa katika Uislamu. Huwezi kutia shaka juu ya utume wa mtume wala juu ya ukweli anaozungumza. Sasa na mtoto anampenda sana baba yake, lakini kwa kilima kile hakuweza kuvumilia, akamwambia ya abati lam yakun ba'da rasulillahi ahabbu ilayya minka, mimi hakuwa mtu duniani nikimpenda sana baada ya mtume kama ninavyokupenda wewe. Lakini leo umesema neno zito sana, in akhbartuha rasulallah, neno ulolisema nikienda nikimwambia mtume, fadhahtuka, nitakuwa nimekufedhehesha baba yangu. Wa in akhfaituha, lakini nikiliacha nisimwambie mtume, khuntu llaha wa rasulah, nitakuwa nimefanya khiana ya kumkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa ahlaktu nafsi, nitakuwa nimeipoteza nafsi yangu, wa dini na dini yangu. Wallahi lazima nimwambie mtume neno nilolisema. Wakati wa na umri wa miaka 10, umri wake ni miaka 10, lakini hakukubali kwa kutukanwa mtume. Vijana, mtume tunashuhudia mara ngapi anatukanwa, bali hatumpendi hata mtume. Kuna wakati utaona vijana wanagombana, basi mwenye roho ya imani atamwambia mwenzake, msalie mtume ndugu yangu, msalie mtume. Hakuna hapa cha kusaliwa mtume, anasema, anamjibu mtume. Anachorwa makatuni, katika roho yako inaingia kitu chochote. Wanamtukana wengine mtume kwa lugha mbalimbali, wanalichafua jina la mtume sallallahu alaihi wasallam na nyimbo zenye kuangalia na kuyatusi majina ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vijana ndo wanaoimba, hawapati hata nywele zao kusisimka kwamba hili ni jina la bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba la kuwashabihisha na watu walevi. Hawana hata kinyaa cha kuyasema maneno hayo vijana. Angalia vijana wamesikia neno zito limesemwa, sema wallahi la ukhbiranna biha rasulallah, haki ya Mungu nitakwenda kwa mtume kwenda kumwambia. Mtume amekaa namuona Umairi huyo anakuja, ambia ma waraaka ya Umar, una nini? Akamwambia Rasulullah, Jilasu baba yangu aliyemuoa mama yangu, na alikuwa akiitwa Jilasu ibn Suwaid ibn As-Samit.
Amesema maneno mabaya mno, nikaona nikiyazuia sitoweza, Mungu atanilani, nitafanya khiana kubwa. Amesema la in kunta sadiqan fima qulta fanahnu asharru min hamir. Kasema ikiwa maneno unayosema ni ya kweli, basi sisi hatuna maana yoyote, bora punda. Kasema hivyo. Naam. Kabla ijlis, kaa kitako. Kamtuma mmoja, nenda kamuite Jilasu ibn Suwaid. Jilas akaitwa mbele ya Mtume Muhammad, akamwambia balaghana annaka qulta kadha. Mtoto amekuja Jilas anasema kwamba wewe umesema maneno haya. Na tizama bwana Mtume, yule mtoto hakusema ni muongo wala hakusema ni mkweli, wala maneno aliyosema mtoto akisema malaika huyu hasemi uongo, hapana. Kaa kwanza, anatafuta bayana. Watu lazima wawe na tabia kama hiyo, wakitaka kujua ukweli uko wapi katika mambo wasikurupuke. Haya mambo ingekuwa mtu mwingine pale pale Mtume ingetoa oda. Ingekuwa mtu mwingine, nenda kakate kichwa chake, ameshakufuru. Ameshakufuru. Anasema bora punda kuliko sisi. Kama mimi mkweli, ni nani atakayesema ukweli kama hajasema Mtume? Na kuna watu wana tabia kama hizo. Akishaletewa habari tu, akiambiwa tu ameshaziamini 100%, hata hajatafuta ukweli uko wapi, hizi habari hizi zimetoka wapi, maadamu amesema kweli. Na mara nyingine machozi, akiona machozi yanatiririka kwa mwenye kushtaki, anajua kweli kalia, nimemwona analia, analia bwana, ni kweli bwana, umemdhulumu, analia machozi. Sasa kulia sio dalili ya kwamba ni kweli anachokisema. Tafuta bayana. Hata katika Suratul Hujurat Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi Waislamu, anapokuja mtu fasik na habari akakuhadithieni mambo, tafuteni ukweli katika habari zake. Hakusema aminini wala hakusema zikataeni, hapana. Wewe usiziamini habari hizo wala usizikatae, ziweke baina baina, ziweke katika mizani, ndio uadilifu. Ukipata bayana amini, ukipata isiyokuwa hivyo zirudishe. Fatabayana. Na hii aya ilishuka baada ya bwana mmoja kutumwa na Mtume, nenda kachukue zaka kwa watu fulani. Sasa kumbe zamani kule kwa watu fulani yeye aliua kule, aliua mtu. Sasa wale watu wanamsubiri siku yoyote wanted wamuue na yeye qisas. Sasa Mtume hajui, akamtuma zaka huko huko, nenda kachukue zaka kwa watu fulani. Akaona leo ni siku ya kuuawa, huku niliua mtu na Mtume ananituma huku. Kafika njiani akageuza akarudi, akamwambia Rasulullah, wamekataa kutoa zaka. Hajafika akarudi akiogopa kuuawa, akamwambia Mtume maneno ya uongo, ya Rasulullah, wamekataa kutoa zaka, wamekataa kutoa zaka. Ndio ikashuka aya hii, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa pembeni mwa Mtume wasema, ya Rasulullah, kama wamekataa kutoa zaka tuamrishe tukakate vichwa vyao, washakuwa murtadin. Na watu wakawa na hamasa, wanataka kwenda kuua. Mtume akashushiwa aya, enyi Waislamu, akija mtu na habari zake tafuteni bayana kwanza. Akatafutwa mtu akenda, he bwana, Mtume anasema kuna mtu alikuja huku alimtuma mkamnyima zaka, fulani ibn fulani, mnamjua? Anasema wallahi hala hata kumuona hatujamuona huko. Anasema Mtume ya Rasulullah, hata kwenda hajenda. Ndio zikashuka hizi aya. Inawezekana maneno aliyosema huyu mtoto ni kweli, inawezekana ni uongo. Sasa cha msingi ni kutafuta bayana, na hili mara nyingi sana inatokea kwa wazee, wazee wenye watoto wa kike na wa kiume. Ndoa nyingi sana zinavurugika, zinavunjika, kwa sababu wazee wengi wanapenda kuwasikiliza watoto wao, kwa sababu mtoto wake ameshamzaa, amekuja naye nyumbani, amemhadithia habari, basi mzee anatoa bakora, anaenda kumpiga mkwe wake. Kwa nini? Kwa sababu mwanangu amekuja analia, ameshtaki, hasemi uongo. Huu ni ujahilia. Uislamu kabisa kabisa Ni kutafakari ukauliza ilikuwaje, imeanzaje, mbona mmefikia hapa? Hebu nikusikilize wewe, sema mimi kadha kadha kadha, hebu sema na wewe. Baadaye unatafuta ukweli kwa wapi. Ama kusikiliza huku ukaacha upande la, wewe ni katika watu majahili ambao bado hawajajua Uislamu unasema nini. Sasa Mtume akamwambia ud'u Jilasa ibn Suwaid, muiteni huyu Jilasa ibn Suwaid. Akaitwa Jilas. Alipofika akamwambia balaghana annaka qulta kadha, tumesikia kwamba umesema maneno kadha kadha kadha, tumepata habari kwa kijana huyu mtoto. Je, ni kweli kuna ukweli wowote katika habari ulizosema? Ilikuwaje mpaka ukasema hivyo? Akamwambia Rasulullah, laqad kadhaba alayya Umair. Ya Rasulullah, inakwambia huyu mtoto mdogo kanisingizia tu, mimi nitasemaje maneno hayo? Mimi na mtu kweli na personality, ukimtizama unamwona ni mtu mtanashati, labda mtu mnene mrefu, anapendeza na lugha yake ni nzuri. Basi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tu ule ubayana, ni kweli umesema? Anasema la, sijasema ya Rasulullah. Kadhaba alayya ma qultu minha kalimatan wahida, hata neno moja katika hayo alokuambia sijalisema. Mtoto akaumia sana, mpaka ule uso damu yote ikakunjikana, kama damu inakauka kwa zile hasira. Huyu anataka kunifanya mimi muongo mbele ya Mtume, wakati neno amesema mimi nimesikia kwa masikio yangu. Akatizama mbinguni mtoto. Mtoto anamjua Mungu, miaka 10 huyu. Hebu twende majumbani kwetu tuwaone watoto wa miaka 10, alafu tukompea na haya anayoyafanya huyu mtoto wa miaka 10. Tuone vipi mtoto wa miaka 10 anatizama mbinguni, anamshtakia Mungu, anamjua Mungu huyu, anajua kwamba kwa Mungu ndo kila kitu. Naam, Rabbul mashriqaini wal maghribain, ndo Mungu huyu. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhhu wakila. Mtegemee yeye peke yake. Ananyanyua mikono anasema, Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi anzil, teremsha ala rasulika bayanan ma qultu, mwambie mtume wako, mdhihirishie ya Rabbi, muonyeshe mtume wako haya niliyoyasema mimi kama ni kweli, ya Rabbi muonyeshe. Namuomba Mungu. Allahu akbar. Pale pale wanasema tukamwona mtume anabadilika. Mtume alikuwa akipata wahi anakuwa kama sio yeye tena. Wanasema mara nyingine akipokea wahi yuko juu ya ngamia, basi kwa uzito wa wahi yule ngamia anapiga magoti, hawezi tena kwenda. Ule uzito wa maneno ya Qur'an. Ndio inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, tunakuteremshia maneno mazito. Mwili wote unabadilika, jasho linamtoka. Bali wanasema alikuwa akikuwekea mkono mtume wakati anateremshiwa wahi, huwezi hata kunyanyua ule mkono wake kuuondoa, utafikiri amekuwekea chuma cha reli na zaidi ya chuma, kwa hali ya wahi inavyoshuka. Haya maneno ya Qur'an. Anasema tukamuona mtume sasa hivi yuko katika hali yake ile ya kupokea wahi. Alipoachiliwa kidogo akarudi katika hali ya kawaida, akayasema maneno haya, yahlifuna billahi ma qalu, katika suratu Tauba. Hao wanafiki wanamwapa na kumwapia Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema maneno hayo. Walaqad qalu kalimata al-kufr, na hakika wamesema maneno ya ukafiri. Allah anafichua, yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata al-kufr wakafaru ba'da islamihim, wamesema maneno ya ukafiri na hao wameshatoka katika Uislamu, sio tena hawahesabiki hao kama ni Waislamu. Mungu anamtoa Jilas katika Uislamu. Mungu anamsadikisha mtoto wa miaka 10. Mungu anayasupport aliyoyatenda kijana mdogo. Anamwambia hao wataapa na viapo vya uongo Kwamba hawakusema, lakini wamesema, na wamesema kilma ambacho kimeshawatoa katika Uislamu, kwa sababu mtu yoyote akisema kitu kuhusu Qur'an, akisema kitu kuhusu Muhammad, ameshakuwa kafir. Akiwa na shaka tu kuhusu Qur'an, akiwa na shaka tu kuhusu Mtume, ameshatoka katika Uislamu. Akimfanyia maskhara Mtume, ndio maskhara haya wanayofanya vijana, istihzai kwa Mungu na Mtume hakuna. Mtu asifanye maskhara na jina la Mtume, wala asifanye maskhara na Muhammad ibn Abdullah, wala asifanye maskhara na Qur'an. Lakini leo utakuta tunaichezea Qur'an. Tunaichezea vipi Qur'an? Tunaitafsiri kwa mujibu ya yale zile sura zilivyokuwepo, au tunawatukana watu. Wengine uambie angalia alivyo mfupi kama inna atainaka al-kauthar. Tunaitukana Qur'an. Yaani ufupi wa mtu unaifananisha na sura. Mfupi utadhani inna atainaka. Au akatafsiri wakawaiba atraba, akaiba viatu vya raba. Hizi zote zinamkufurisha mtu kumtoa katika Uislamu bila kujua. Nasema hivi kwa sababu wapo vijana wanatoa maneno hayo katika kitabu cha Qur'an, wanayazungumza maneno wasioyajua, wakati kumbe wanatoka katika Uislamu. Walaqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim wama naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Hao watu hao waliosema maneno machafu mabaya wasingetoshelezeka. Wana mali, walipata pesa. Pesa hizo walizipata wapi? Ni ile dia ambayo aliuliwa mtu wake huyu bwana Mtume akamtafutia mali kwa kuikomboa, kama kumpoza kwa mali aliyopata. Amepata pesa huyu Jilasi alikuwa na pesa. Sasa badala ya kuunga mkono alikuwa anaambiwa, akayaponda na akasema maneno machafu juu yake. Allah anasema fa in yatubu yaku khairan lahum, ikiwa, naangalia ihsani ya Mwenyezi Mungu, ikiwa watatubu makosa yao, wajue kwamba hao wameshakufuru, lakini ikiwa watatubu makosa yao itakuwa khairi kwao. Wa in yatawallaw yu'adhibuhumullahu adhaban aliman fi dunya wal akhirah, kama watakuwa na kibri, hawataki kutubu makosa yao, Mungu atawaadhibu hapa duniani na kesho akhirah. Wama lahum fil ardi min waliyin wala nasir, na hawatopata mwenye kuwatetea wala mwenye kuwanusuru. Wakipenda labda watubu, wakiwa na kibri, adhabu duniani na wasubiri na kesho akhira na wasubiri. Baada ya kushuka aya hizi, Jilasi akapiga kelele, ameshafichuliwa, wewe unataka kumdanganya mpaka Mungu. Na kijana kanyanyua uso wake mbinguni, utaachwa wewe. Ya Rabbi anzil ala rasulika bayanan fima qult, ya Rabbi mteremshie mtume wako bayana na iliyoyasema yote. Mtume akanyanyuka, Jilasi akanyanyuka, akasema qultu haya ya Rasulullah, nimesema kweli ya Rasulullah, tubtu, nimetubu, nimetubu ya Rasulullah. Anapiga ukelele, analalamika kwamba kweli amesema na sasa ametubu. Akarudi Uislamu wake akaurekebisha. Kisha mtume akalikamata sikio la kijana huyu, akalikamata, akalipiga piga kama hivi, akamwambia laqad waffat udhunuk wa saddaqaka Allah, limetekeleza sikio zuri hili, hongera, limetekeleza, limefanya mambo makubwa, limefanya uadilifu, na Mungu amekusadikisha, manake amesema wewe ni mkweli katika yale uliyosema. Vijana mpaka Mwenyezi Mungu anawakamata katika ukweli wao kuwa support. Hawa hawakulelea katika uchafu, hawa hawakulelewa katika upuzi, hawa hawakulelewa isipokuwa katika majumba yanayotajwa Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Basi hapo ndo utapata utamu wa vijana. Kisa kama hiki mshabaha cha kijana mwingine anaitwa Zaid ibn Arqam. Hao ndo vijana wa kujishabihisha nao. Zaid ibn Arqam alimsikia bwana mkubwa mmoja anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, bwana mkubwa katika wanafiki, mkubwa wa wanafiki. Wakati wanaingia zao katika sehemu sehemu, wakagombana baina ya Ansar na Muhajirin. Abdullah ibn Ubay akasema neno, akasema, nyinyi mumewapa pesa hawa watu kutoka Maka, ndio maana sasa wanakupandeni vichwa, na lau mngekuwa mmezuia mali zao msiwape, wangekufa na njaa hawa, wangekuwa kama mbwa anapokuwa na njaa anamfuata bosi wake kila mara apate kilo ya nyama. Tizama na huyu anavyowashabihisha masahaba wa Mtume na mbwa, na akasema hasa mfano wa sisi na hawa ni mfano wa mbwa na bwana wake. Sasa ikiwa mbwa anatakiwa kuwa mtiifu na mwaminifu na bwana wake, basi itabidi bwana wake ampe njaa sana yule mbwa ili amwandame. Akimuita tu kidogo anamwandama kwa sababu ana njaa. Lakini mbwa akishiba, bosi akimuita yule mbwa atakataa kunyanyuka. Kwa hiyo kilicho hapa, jawi kalbak liyatba'ak, mpe njaa mbwa wako apate kukufuata. Sammin kalbak liyakulak, mnenepeshe mbwa wako apate kukutafuna. Yani ukimpa manyama, masupu, maziwa, chakula, atanenepa, mwisho atakula wewe. Lakini ukimwacha na njaa kila siku atakuwa mtumwa wako. Kwa hiyo hawa tuwafanye kama hivyo, hawa masahaba wake hawa almuhajirin. Kisha akanena maneno makubwa akasema, wallahi la in raja'tu ila almadina la ukhrijanna Muhammadan dhalilan wa ana alaziz. Na hapa sikubali, sikubali, nikifika Madina nitamtoa huyu Muhammadi, tena nitamfukuza kama mnyama dhalili, na mimi ndo nitakuwa mshindi. Basi mtoto Zaid ibn Arqam anasikia maneno haya, Mtume anatukanwa tena hapo. Wote ni watoto hawa. Watoto mnaosikia Mtume anatajwa, mnaisikia jina la Mtume linavurugwa na nyinyi mkacheza. Wasikilizeni wenzenu watoto walikuwa wanasikia jina la Mtume linatukanwa, walikuwa wakifanya nini? Nyinyi mnasherehekea kuyasikia mambo ya kheri na majina mazuri, mnasherehekea. Tizameni wenzetu walivyokuwa wakihuzunishwa. Anasema sikubali. Fantalaqtu ila rasulillah, nikaondoka kwenda kwa bwana Mtume. Wakaanni ahmilu aljibala fawqa ra'si, ule uzito wa lile neno lolisema utadhani nimebeba jabali. Moyo wote umevurugika, ametukanwa Mtume, kuweza kuvumilia uzito wa neno alilolisema, utadhani nimebeba jabali juu ya kichwa. Kaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, inna abdallahi aqsama qailan la in raja'tu ila almadina la ukhrijanna Muhammadan dalilan wa ana alaziz. Huyu Abdullah ibn Ubay kaapa, nimemsikia kwa sikio langu anasema akifika Madina atakutoa wewe mdhalilifu na yeye ni mshindi. Rasulullah, nimemsikia anasema maneno haya. Pale pale Umar ibn Khattab anakuja anamwambia Rasulullah, kasema murni adriba unqa, niamrishe kama kweli amesema maneno hayo mimi nitakata kichwa chake, ishara hiyo niamrishe mimi. Bwana Mtume akasema aitwe, ikiwa amesema kweli maneno hayo tupate bayana. Wakamwambia, bwana, habari zako zimefika, na wenzake walikuwa pamoja nao wamesikia wote. Balagha khabaruka Rasulullah, zimefika kwa Mtume habari zako, kazipeleka Zaid ibn Arqam. Nenda, Mtume anakuita.
Akifika kwa Mtume akasema ya Rasulullah, yani akija kwa Mtume anacheka, anabashasha, anafurahi. Yani tabia zile zile za watu wanafiki. Allah anasemaje kuhusu tabia za hawa watu? Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Mwenye khulqa hizi aache. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wakienda kwa waumini wasema sisi ni wenzenu. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakienda kwa viongozi wao wasema inna ma'akum, sisi tuko na nyinyi. Wale waambia mbona tumekuoneni kule mko na wale, wasema kule tunakwenda tu, lakini sisi hasa mimi na wewe damdamu kule tunaendaenda, tuna pass time tu na wao, alafu tunachukua mambo tunakuleteni, sisi tuko huku. Wakija huko sasa sisi tuko kule. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah anasemaje? Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kama wao wanafanya maskhara, wanawacheza shere Waislamu, basi Mungu anawacheza shere wao. Kama wao wanajifanya kwamba wanawaenjoy Waislamu, Mungu anawaenjoy wao. Kumbe Mwenyezi Mungu naye ana vitimbi. Lakini hii ni lugha ya Qur'ani. Ulama ulbalagha wanaita lughatul mushakala. Ukitaka utamu wa balagha ya Qur'an, utakuta ndani ya Qur'ani Mungu anakuambia wa akidu kaida, na mimi nafanya vitimbi. Sasa vitimbi ni tabia mbaya. Sasa je, Mungu atakuwa na tabia ya vitimbi? Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Wao wamefanya vitimbi na sisi tumefanya vitimbi, wao wenyewe hawajui. Ukisikia huyu mtu ana vitimbi, maana yake huyu mtu tabia zake sio nzuri. Ndio maana ya vitimbi. Sasa kwa nini Mungu aseme na yeye ana vitimbi? Ni lughatul mushakala. Kwa maana ukiwa na vitimbi wewe, mimi nitakulipa kwa vitimbi vyako. Yule baba aliwauliza watoto wake. Watoto walimuuliza baba, madha natbakhu lak, ukitoka unataka kutoka wewe, sasa tukupikie nini ukirudi? Kwa sababu alikuwa anataka kutoka, akamwambia itbakhu li jubbatan wa qamisan, nipikieni joho na kanzu. Joho linapikwa, joho alipikwa. Kanzu inapikwa, kanzu haipikwi. Lakini walimuuliza tukupikie nini? Akasema nipikieni joho, kwa maana nipeni joho ndo ninalotaka sasa. Ndio lughatul mushakala, yale maneno yake yale yale aliyoyasema ndo anaunganisha pale pale. Ni katika urembo wa mazungumzo. Basi Mwenyezi Mungu anasema Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Akaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, anta alladhi aqsamta kadha, wewe ndio umeapa umesema hivi hivi. Asema wallahi sijasema. Huyu mtoto mdogo unamwamini huyu? Mimi mtu mzima hutaki kuniamini? Huyu ni mtoto mdogo tu, pengine anafanya mambo yake ya kitoto. Lakini kumbe hawalikuwa sio watoto. Wanasahau kwamba roho ikishamjua Mwenyezi Mungu haina utoto tena. Roho ikishampenda mtume, ile imetukuka kwa mapenzi ya mtume. Basi bwana mtume atafanya nini na yule kishakataa kwamba si mimi sijasema kwamba ukifika Madina nitakutoa, wala mimi sijasema maneno ya kwamba msiwape mali hawa, waacheni kama mbwa. Mimi sijasema yote hayo, uongo mtupu. Na ni kazi ya wanafiki kukaidi kila ukweli. Inawezekana jambo ni kweli 100%, lakini akaapa wallahi uongo, alafu akazunguka akatafuta, anauliza shekhe, mtu akiapa uongo afanye nini? Wakati yeye aliapa pale akijua kwamba hichi naapa, lakini ni uongo mtupu. Kumbe mambo makubwa. Pale pale Zaid ibn Arqam anasema wallahi sikuwa na la kusema baada ya kukataa kwamba kasema maneno hayo, ila kumwachia Mungu afanye anavyopenda.
Lakini nilitamani Mungu amteremshie mtume wake Qur'ani, ambainishie kwamba mimi ni mkweli na yule bwana ndo muongo, japo yeye mtu mzima. Na kweli watu hawajafika Madina kwa sababu walikuwa wanatoka vitani, wako njiani, Jibrili anashuka, anawaambiaje? Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Hawa wanafiki wanasema msitoe pesa kuwapa wale masahaba waliokuwa pamoja na mtume, waacheni na njaa mpaka wakimbiane. Qur'ani inathibitisha. Na watu hufikiria wamemiliki wao kila kitu mpaka wanaweza kumwacha mtu akafa na njaa. Mungu anawakataza, anaambia hamjamiliki kitu chochote. Walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun. Hazina hizo anazo Mungu, hamwezi kuzuia. Masahaba wa mtume watakula, mkiwapa nyinyi, msipowapa. Alodhamini riziki hiyo ni Allah. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun. Waambie Mungu ana hazina, Mungu ana mali, Mungu ana kila kitu, kila kitu anateremsha Mwenyezi Mungu. Mali zinatoka kwa Allah, ngano zinatoka kwa Allah, riziki zinatoka kwa Allah. Allah anasema wa fis samai rizqukum, riziki yenu inatoka mbinguni. Wama tuadun, riziki yetu sisi inatoka mbinguni, haitoki benki wala haitoki hata ardhini, inatoka mbinguni. Yeye anaiteremsha yeye Mwenyezi Mungu. Tizama katika suratul Hadid, Allah anasemaje? Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas. Tumeteremsha chuma, tumekiteremsha chuma, kina habari kubwa chuma na kina manufaa kwa watu. Na sio chuma tu. Leo chuma umekijua thamani yake, manufaa yake chuma. Utajengaje jumba kubwa kama huu msikiti, jumba kama hili hapa bila ya kutumia chuma wewe? Utafanyaje wewe miundombinu yako bila kukitumia chuma? Leo ingekuwa sio chuma tungefanya nini sisi? Na sio chuma tu katika vyombo, katika vitu, chuma mpaka katika miili yetu. Kuna hadithi katika dhimni ya vitu zaidi ya 8 ambavyo vimo katika mwili wa mwanadamu, hata hadidi ipo, chuma kipo ndani mpaka katika miili yetu. Chini ya ardhi kuna chuma. Kwa hiyo sio chuma tu, madini yote, dhahabu yote ameishusha Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio riziki. Mungu aliposema Mtume iltamisu rizqa fi khabaya al-ard, tafuteni riziki chini ya ardhi, alikuwa anakusudia nini? Madini. Watu wanachimba huko, ukifika huko Geita kwenye machimbo huko, basi huko chini gari inakwenda spidi 120. Kuna mabarabara watu wameshachimba huko, wanachimba na wanachimba wanachimba kwenda tu, wanatafuta riziki. Kiingia huko ndani utakwenda kukuta ulimwengu wa ajabu. Ndani kuna riziki huko. Hii riziki inashushwa kutoka juu, chuma, dhahabu, almasi, nini zote zinatoka juu, zinamiminwa hapo, tunazipata. Basi Mwenyezi Mungu anasema, hao wanasema zuieni mali zenu, msimpe mtume wala sahaba, ili wapate njaa wakimbiane. Mmewafanyia ukarimu. Maanake walifanya ukarimu Ansari mpaka mtu anamwambia mwenzake, ana aktharul ansari malan, mimi ni katika Ansari na mali kuliko wote. Saad ibn Rabi anamwambia Abdurrahman ibn Auf, kwa hiyo mali nilizokuwa nazo na mabustani mawili, hayo ndo mabustani best katika kutoa vyakula. Kwa hiyo chagua mabustani mawili haya, moja ulipendalo, aksimu mali nisfain, mali zangu nitazigawa mara mbili. Kila unachokipenda wewe chukua sehemu mbili. Kama alikuwa na milioni 10, anaambia hizi 5 za kwako na za 5 za kwangu. Ansari hao walivyowakirimu Muhajirin. Sasa yule amekerwa na hilo, msiwafanyie kiramu hiyo.
Bali sio ikramu ya mali tu. Alifika wakati huyo Saad ibn Rabi anamwambia Abdurrahman ibn Auf, mimi nina wake wawili, mtizame nani kati ya wake zangu wawili unayempenda, tena yule unayempenda wewe, ukishaniambia tu mimi ni fulani, nitamwacha. Akimaliza eda muoe wewe, kwa sababu hapa Madina wanawake ni kidogo na wengi.